لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani watakaofanikiwa katika maisha ya duniani na akhera ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anwani ya hutuba yetu ya leo ni adabu siyami, adabu za funga. Mfungaji anatakiwa kujipamba na adabu gani? Na tunafahamu ya kwamba adabu ni jambo jema, adabu ni jambo zuri. Fa innal adaba unwanu falahi almar'i fi dunya wal akhirah, hakika adabu ni anwani na alama ya kufanikiwa mtu katika maisha yake ya duniani, lakini pia kufanikiwa katika maisha ya akhera. Mtu mwenye adabu njema, mtu mwenye adabu nzuri, huyu bila shaka atafanikiwa katika maisha yake ya duniani na ya akhera vile vile. Hata hapa duniani unasikia kwamba fulani ni mfanyakazi mwenye adabu, fulani ni mwanafunzi mwenye adabu, fulani ni kiongozi mwenye adabu. Kwa hiyo mtu mwenye adabu ndiye anayefanikiwa hata katika utendaji wake wa kazi, lakini vile vile Endapo pia kazi hiyo ataifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kazi hiyo yawezekana ikawa ni sababu ya yeye kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kujipamba na sifa hiyo. Wa akmalul adabi wa a'dhamuhu, na adabu ambayo ni kamilifu na adabu ambayo ni tukufu na kubwa zaidi, huwa al-adabu ma'a Allahi jalla wa ala, ni mtu kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu Muislamu anapokuwa na adabu na Mola wake, hii ndiyo adabu kubwa kuliko adabu zote. Wa maalumu anna likulli ibadatin adabun, na namna inavyofahamika kwamba kila ibada ina adabu zake. Fasalatu laha adabun, swala ina adabu zake. Walhajju lahu adabun, na hija ina adabu zake. Wasaumu kadhalika lahu adabun, na funga vile vile ina adabu zake. La yastaqimu illa biha, funga ya Muislamu haitokamilika na haitonyoka isipokuwa kwa kuzingatia adabu hizo na kwa kuzitekeleza adabu hizo, ndiyo funga yako itanyoka vizuri na itapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya ala qismain, na adabu za mfungaji ziko aina mbili. Adabun wajibatun, kuna adabu ambazo ni za lazima, kuna adabu ambazo ni za wajibu kwa mfungaji. La budda liswaimi muraatuha, mfungaji hana budi kuzichunga. Walmuhafadhatu alaiha, na kuzihifadhi adabu hizo. Kwa hiyo kuna adabu ambazo ni za lazima, lazima mfungaji awe ni mwenye kuzitekeleza. Wa adabun mustahabba, na kuna adabu ambazo ni suna. La yambaghi ighfaluha watahawunu biha, haifai kuzipuuza na kuzidharau adabu hizo ambazo ni suna, ambazo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famin aladabi alwajibati, miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima, ni lazima mfungaji awe nazo, ayaquma saimu bima aujaba Allahu alayhi, ni mfungaji kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuwajibishia kuyafanya, kuzifanya ibada ambazo ni za lazima. Min alibadati alqawliya walfi'liya, miongoni mwa ibada za kimaneno na ibada za kimatendo. Wa min ahamiha as-salatu al-mafruḍa, na miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima, ambazo ni za muhimu kufanywa na mfungaji, ya muhimu kabisa ni Muislamu kuwa ni mwenye kuswali swala ya faradhi, ni Muislamu kuwa ni mwenye kuswali swala za faradhi. Fayajibu muraatuha walqiyamu biarkaniha, ni wajibu kwa mfungaji asimamishe swala tano, tena aiswali swala vizuri kama alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuchunga nguzo zake, kwa kuchunga sharti zake, kwa kuchunga nyajibu zake. Fayuaddiha fi waqtiha ma'al jamaati fil masajid, Muislamu anatakiwa azitekeleze swala tano katika nyakati zake, lakini vile vile aswali jamaa msikitini.
Sio na kila siku unachelewa, sio kila siku unaswali peke yako. Muislamu mwanaume anatakiwa kuswalia msikitini, tena kwa jamaa. Kila mmoja anafahamu kwamba muda wa swala ya dhuhuri ni saa ngapi, anafahamu. Swala ya alasiri ni saa ngapi, anafahamu. Swala ya magharibi ni saa ngapi, anafahamu. Isha ni saa ngapi, anafahamu. Asubuhi ni saa ngapi, anafahamu. Muislamu anatakiwa kuzichunga hizi swala za faradhi, aziswali tena kwa jamaa. Fa inna dhalika min at-taqwa allati, hakika kuziswali swala tano kwa jamaa huo ndio uchamungu ambao min ajliha shuria siyam, uchamungu ambao kwa ajili ya kuutafuta uchamungu imekuwa ni sababu ya kufaradhishwa funga. Waislamu wamefaradhishiwa funga ili ifikie mahala wawe ni wachamungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa funga kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idaa'atu salah, na mtu kuipoteza swala, na mtu kuwa si mwenye kuswali swala tano, munafin littaqwa, kitendo hicho kinapingana na uchamungu. Haiwezekani mcha Mungu akawa si mwenye kuswali, haiwezekani hata siku moja akawa anafunga lakini wakati huo haswali. Sasa tumefaradhishiwa funga ili fikie mahala tuwe sisi ni wacha Mungu. Sasa kama unaswali, kama unafunga, ndugu zangu katika imani, mtu anapokuwa si mwenye kuswali anaiweka nafsi yake katika hatari kubwa ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwenda kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yao watu wabaya, kikaja baada yao kikundi kiovu. Uovu wao ni nini? Adha'u salata, wakapoteza swala, wakaacha swala, wakawa si wenye kuswali swala. Wattaba'u shahawati, na wakafuata matamanio, na wakafuata fikra zao, na wakafuata mawazo yao, na wakafuata namna nafsi zao zinavyotaka. Hao watu Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, hawa bila shaka watakutana na moto, watakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuipoteza swala, kwa sababu ya kutokuwa wao ni wenye kuswali. Allah akasema illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya yaliyokuwa mazuri, akafanya mema, faulaika yadkhuluna aljannata, hao waliotubia baada ya kuwa walikuwa si wenye kuswali, wakafahamu kwamba kumbe swala ni wajibu, swala ni lazima, na kama sijaswali nitakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatubia kwa Allah kutokana na kosa hili la kuwa yeye ni mwenye kuacha swala, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya na akaamini na akafanya yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yudhlamuna shay'an, na wala hawatodhulumiwa kitu chochote. Wa min aswaimina man yatahawanu bi salati aljamaa, na miongoni mwa wafungaji kuna wafungaji ambao wanapuza swala ya jamaa, Wanadharau swala ya jamaa maa ujubiha, pamoja na uwajibu wa kuswali swala ya jamaa kwa wanaume msikitini ni wajibu. Wa baadhi almuslimina la yusalluna, na baadhi ya Waislamu wanafunga tu lakini hawaswali. Au yatakasaluna an adaiha, au wanakuwa ni wavivu wa kutekeleza swala. Ngoja nitaswali nitaswali mpaka kipindi cha swala kinaisha, kwa ajili ya uvivu. Wayahtajuna bima lahum min a'malin, na wakati mwingine mtu anatoa hoja, anajitetea kutokana na kazi alizokuwa nazo, kwamba nilikuwa bize, kwamba nimeshughulishwa. Fabadhuhum yaqul, baadhi ya watu kuna ambao wanasema anna ma lahu huwa alladhi shaghalahu ani sala. Baadhi ya watu wanasema shughuli zake, biashara zake ndizo zilizomshughulisha yeye na kuacha swala, ameshughulishwa na kazi alizokuwa nazo. Fahadha yuhsharu yawma alqiyamati maa Qarun, mtu ambaye anashughulishwa na kazi zake akaacha swala, huyu siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Qaruna, muovu huyu, utakwenda kufufuliwa pamoja naye. Wa ba'dhuhum yaqul, na baadhi ya watu wanasema anna mulkahu shaghalahu ani sala, kwamba ufalume wake, uongozi wake, majukumu yake yamemshughulisha yeye na kuacha swala, kwamba nimekuwa niko bize, nimeshughulishwa na ufalume, nimeshughulishwa na uraisi, nimeshughulishwa na ubunge, nimeshughulishwa na ukuu wa mkoa, nimeshughulishwa na uwenyekiti wa kitongoji, mpaka nikapitwa na swala. Mtu huyu siku ya Kiyama atafufuliwa na Firaun, mwovu ambaye alidai kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye anashughulishwa na uongozi wake na madaraka yake, siku ya Kiyama atakwenda kufufuliwa pamoja na Firaun. Ufalume wako na uongozi wako na urais wako usikufanye ukaacha swala, ukaacha kumwabudu yule ambaye amekupa uwaziri huo, ukaacha kumwabudu yule ambaye amekupa huo utendaji. Endapo utafanya hivyo, ujue siku ya Kiyama utafufuliwa na Firaun. Ndugu zangu katika imani, wa ba'dhum yaquluna, na baadhi ya watu wanasema bi anna tijaratina shaghalatna ani salah, na baadhi ya watu wanasema biashara zetu bwana ndizo zilizotushughulisha na tukawa ni wenye kuacha swala. Kila unapotaka tu kutoka mteja ameingia, mpaka wakati wa swala unapita. Fahaulai yuhsharuna yauma alqiyama, hawa walioshughulishwa na biashara zao watafufuliwa siku ya Kiyama maa Ubay ibn Khalaf, pamoja na Ubay ibn Khalafi. Wajaa hadha alkalamu misdaqan lihadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, na maneno haya yamekuja yakiiswadikisha hadithi na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu dhakara salata yawman, kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliitaja swala, alitaja umuhimu wa swala. Faqala, akasema man hafadha alaiha, atakayehifadhi swala tano, kanat lahu nuran, swala tano hizo zitakuwa kwake yeye ni nuru siku ya Kiyama. Wa burhanan, na swala tano zitakuwa ni hoja kwake yeye. Wa najatan yauma alqiyama, na swala itakuwa ni mwokozi wa kukuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema waman lam yuhafidh alaiha, na mtu ambaye hakuwa ni mwenye kuihifadhi swala tano, hakuwa ni mwenye kuswali, mtu huyu lam takun lahu nuran, huyu hatakuwa na nuru siku ya Kiyama. Wakati watu wengine watakuwa na nuru siku ya Kiyama, mpaka inafikia mahala watu kutokana na giza, kutokana na hali inavyotisha, Wanawaona wale ambao wana nuru, wale wasiokuwa na nuru wanasema jamani, tusubirini ili muweze kutumulikia na nuru yenu, tunapata shida, tunateseka. Wanawaambia rudini nyuma mkaitafute nuru yenu. Nuru yenu mmeiacha huko nyuma, mmeiacha duniani. Mahala pa kuitafutia nuru ni duniani, rudini mkatafute nuru yenu. Kwa hiyo mtu ambaye ameipoteza swala, huyu hatokuwa na nuru siku ya Kiyama, wala burhanan, wala hatokuwa na hoja ya kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala najatan, wala hatoweza kuokolewa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yauma alqiyama, na atakuwa siku ya Kiyama maa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, siku ya Kiyama atakuwa pamoja na Qaruna na Fir'auna na Hamana wa Ubay ibn Khalaf, na Ubay ibn Khalaf atakuwa pamoja na hao watu waovu, watu wabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha swala. Ndugu zangu katika iman, adabu ya kwanza kabisa ya mfungaji ambayo ni ya wajibu na ya lazima, mfungaji anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala ya jamaa. Kama ni mwanaume awe ni mwenye kuswalia msikitini, usiwe kila siku ni mwenye kuchelewa swala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, wa min al-adabi alwajiba, na miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima kwa Muislamu, adabu ambazo ni za lazima kwa mfungaji, ayajtaniba as-saimu jamia ma harrama Allahu wa rasuluhu. Mfungaji anatakiwa kujiepusha na mambo yote yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yote yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mfungaji anatakiwa awe hivyo. Mfungaji anatakiwa awe na adabu hiyo kwamba anajiepusha na yote ambayo yamekatazwa na kuharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anajiepusha na yote yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajtanibu alkadhiba, Muislamu anatakiwa ajitenge na ajiepushe na uongo. Uongo ni haramu katika siku zote, lakini unakuwa ni haramu zaidi kwa mfungaji. Wewe mfungaji unakuwaje unadanganya? Leo watu wanadanganyana. Unaweza kumpigia mtu simu anakwambia bwana, niko hapa msikiti wa Sakina, lakini kumbe yuko Mbauda, anakudanganya na hali ya kuwa amefunga. Muislamu anatakiwa ajiepushe na uongo. Wa a'dhamuhu alkadhibu ala Allahi wa rasulihi, na uongo mkubwa zaidi ni uongo wa kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala na uongo wa kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anasema Mwenyezi Mungu amesema, lakini aya hiyo haipo, maneno hayo hayapo katika Qur'an wala hayako katika hadithi al-Qudusi, lakini mtu anakwambia kwamba haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamsingizia uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uongo mbaya. Au kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo hili bwana Mtume kalifanya na hali ya kuwa Mtume hajalifanya. Ndiyo maana Mtume akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, atakayenisingizia mimi kwa makusudi na ajiandalie makazi yake motoni. Kwa Muislamu unatakiwa ujiepushe na ujiweke mbali na uongo. Lakini pia uongo, wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-kadhib, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha kunako kusema uongo. Mtume anasema iyakum walkadhiba, jitahadharisheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, hakika uongo unapelekea kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uongo unapelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba, na hatoacha mtu kuwa ni mwenye kusema uongo na kuukusudia uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni muongo. Ndugu zangu katika imani, mfungaji vile vile anatakiwa wayajitanibu lghiba, ajitenge na jiweke mbali na kusengenya.
Na kusengenya maana yake huwa dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa kitu ambacho anakichukia, kwa sifa ambayo haipendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwafahamisha masahaba zake maana ya ghiba. Aliwauliza kwanza, mnafahamu maana ya ghiba? Maana ya kusengenya mnafahamu? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wao ndio wanaojua. Akawaambia kusengenya maana yake ni kumtaja ndugu yako, ni kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Sahaba moja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hivi unaonaje ya Rasulullah, ikiwa kile ninachokisema kwamba kweli huyu jamaa ana sifa hiyo, kama ni mwizi, kwamba huyu jamaa kweli ni mwizi? Mtume akamwambia, kama anayo kweli utakuwa umemsengenya, na kama atakuwa hana utakuwa umemzulia, na yote mawili ni mabaya. Kwa Muislamu mfungaji anatakiwa ajiepushe kabisa na jambo la kusengenya. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, wayajitanibu namima, na Muislamu anatakiwa kujiepusha na annamima, ajiepushe na umbea, kuhamisha maneno. Anachukua maneno kwa huyu anapeleka kwa huyu kwa nia ya kuwagombanisha, huu unaitwa ni umbea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul jannata namamun, mbea hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwenye tabia ya kuhamisha hamisha maneno kwa ajili ya kuwagombanisha watu, huyu hatoiona pepo ya Allah wala hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfungaji anatakiwa ajiepushe na sifa hii mbaya. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo inatueleza na kutukumbusha adabu ambazo anatakiwa kujipamba nazo mfungaji ili funga yake iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili funga yake iweze kumpatia faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa ajipambe na adabu hizo ambazo tumezitaja. Kwa tulisema kwamba adabu za mfungaji au adabu za funga ziko aina mbili. Kuna adabu ambazo ni za lazima, lazima mfungaji ajipambe nazo, na kuna adabu ambazo ni sunna, na ni vizuri Muislamu pia asisahau na wala asipuze sunna hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min adabi siyami almustahabba, na miongoni mwa adabu za funga ambazo ni sunna, an yukthira almuslimu min as-sadaqa, ni Muislamu kuzidisha kutoa sadaka. Yawezekana katika miezi yote ulikuwa ukitoa sadaka, lakini katika mwezi wa Ramadhani zidisha zaidi kutoa sadaka. Walbirri walihsani, nazidisha kufanya wema, kuwafanyia watu wema, la siyaman fi Ramadhana, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Faqad kana sallallahu alayhi wasallama, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ajwada nnasi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkarimu wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhana, na alikuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unapofika, Mtume anakuwa ni mkarimu kuliko alivyokuwa ni mkarimu katika miezi mingine. Hina yalqahu Jibril, pale anapokutana na Jibril, fayudarisuhu alqur'ana, na Jibril akawa ni mwenye kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu mno katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mkarimu zaidi. Tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuweni ni wakarimu katika mwezi wa Ramadhani, tuwafanyie watu ihsan, tuwafuturishe watu, tuwasaidie watu wenye matatizo, tuwasaidie watu wenye shida. Malipo yake ni makubwa.
mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani. Katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, afdalu sadaqa, sadaka ambayo ni bora zaidi, sadaqatun fi Ramadhan, ni sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhani. Sadaka zote ni bora, lakini sadaka ambayo ni bora zaidi ni sadaka ambayo inafanyika na sadaka ambayo inatolewa katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi, ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani ajitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atoe sadaka yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukatoa sadaka kidogo, lakini ikakusaidia katika maisha yako ya duniani, lakini vile vile ikakusaidia katika maisha yako ya akhera. Kwa Muislamu anahimizwa awe ni mwenye kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Muislamu kama una tabia ya kuto kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuja kufika mahala utakuja kujuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tumekuruzuku, na toeni katika vile ambavyo tumekupeni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akaja akasema, e Mola wangu, naomba unicheleweshe kidogo, naomba unipe muda kidogo nisife ya Allah. Anatafuta muda kwa ajili ya nini? Anasema fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum minasalihin, na ili nikawe ni miongoni mwa watu wema. Maulama wa tafsiri wanasema mtu ataomba apewe muda kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka kutokana na umuhimu wa jambo hili, kutokana na umuhimu wa sadaka. Kwa ndugu zangu katika imani, tutoeni sadaka zetu kabla hatujafikwa na mauti. Utakuja kuomba muda na hautopewa hata sekunde moja. Muda wa kutoa sadaka ndio huu. Sadaka yako uliyoiandaa kwa ajili ya Ijumaa itoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa umeandaa kiasi kidogo kutokana na umuhimu huu, toa kiasi kikubwa, toa kiasi kingi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sadaka hiyo itakusaidia wewe mwenyewe. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kutoa katika mwezi huu wa Ramadhan ili tuweze kupata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwanza hatuna uhakika wa kuyamaliza masiku haya, na hata tukiyamaliza hatuna uhakika wa kuja kuyapata masiku matukufu kama haya. Hatuna uhakika. Ni wangapi ambao tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita lakini tumewazika? Ni wangapi ambao tumeanza nao Ramadhani hii hii lakini pia tumewazika, hawajaweza hata kuimaliza Ramadhani? Lakini wewe Allah amekuweka mpaka leo hii, fanya kheri, jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.